Bwana, skendo mpya ambazo zimeweza ku rise up katika mitandao ya kijamii right now ni kama vile zimeweza kumsababishia matatizo makubwa sana huyu moja kati ya new, naweza nikasema artist ambaye amekuja kwenye kiwanda cha music, ambaye of course right now anafanya vizuri sana na nyimbo zake zinazidi kupendwa zaidi, lakini pia ule muonekano wake ambao yuko nao ndio ambao pia unazidi kuchanganya idadi kubwa watu, na wengi pia kujikuta wanazidi ku lock in kwa asilimia kubwa sana kupenda burudani ambayo anakuwa anaitoa, especially kwenye stage akiwepo, lakini pia akiwa amerecord baadhi ya ngoma kwenye video zake na vitu kama hizo, amekuwa anatisha sana, na that's why amekuwa akiokota pia tuzo nyingi zaidi kutokana na ujio wake pia kwenye industry ya Bongo Flava na vitu kama hizo. So huyu si mwingine bali ni Abigail Chams ambaye of course ni moja kati ya artist ambao wanafanya vizuri sana sana sana, lakini kuna kitu ambacho kimeweza ku happen, kimepita siku chache tu hapa ambacho of course Diamond Platnumz aliweza kuonekana kwamba yupo karibu sana na Abigail Chams, especially ni kwamba ni mdogo sana kwa Diamond Platnumz. Diamond Platnumz akiwa na miaka takriban kama 35 right now, na Abigail Chams ni mdogo sana kwa Diamond Platnumz, especially katika engo ya music, kifedha na sehemu zingine zote. So it means kuna vitu vingi sana ambavyo Abigail Chams anaweza jifunze kutoka kwa Diamond Platnumz, japokuwa pia hata Diamond Platnumz anaweza kujifunza baadhi ya vitu kutoka kwa Abigail Chams, lakini ukaribu wao ule bwana umeweza kuzua doubts fulani hivi ambazo hizi bwana zimeweza kushtusha idadi kubwa watu na kuweza kumfanya pia hata mpenzi wa Diamond Platnumz ambaye yuko naye right now, in case kama umjui basi ni Zuchu, ambaye of course bwana tumekuwa tukiona wakiroll up sana na wakiweza kuonekana wako katika huba zito so many times, kitu ambacho of course kinakuwa kinaongeza kitu kikubwa sana katika upendo wao na kuzidi kuwafanya kuwa ni watu fulani hivi ambao wanaonekana wapo kwenye mapenzi ambayo hayaelezeki, naweza nikasema. So hichi kimeweza kuwafanya bwana waendelee kuonekana kwamba wanazidi kuexcel kila siku, lakini changamoto ambayo imekuja kutokea ya ukaribu huu wa Diamond Platnumz na Abigail Chams ni kama vile umeweza kuzua maswali mengi sana kwa upande wa Zuchu na kuweza kumfanya pia aanze kujiuliza kwamba ni nini ambacho kipo katikati yao, ni nini ambacho kinakuwa kinaendelea hapa katikati, kwa sababu ni kama vile naye mwenyewe haelewi kwa namna moja nyingine, na ukaribu wao umezidi kuonekana kwa kuanzia kwenye ule usiku haujui pale ambapo Diamond Platnumz alikuwa anazindua Wasafi Festival, lakini pia kutangaza ujio wa product zake mpya na kuweka wazi pia ndoto yake kubwa ya kimaisha ambayo yuko nayo kwa kuweza kudai anataka kuwa tajiri namba moja duniani. So hapo ndipo ambapo walionekana wako kwenye halfway wakivibe sana, wakicelebrate kweli kweli mafanikio hayo na vitu kuendelea kucelebrate kutaka kuja kwa Wasafi Festival na vitu kama hivyo. So hiyo kitu imeweza kuongeza kitu kikubwa sana kwa upande wao, lakini issue ambayo imekuja kutokea bwana, imeonekana kama vile Zuchu hajapendezwa na ukaribu wa Diamond Platnumz na Abigail Chams kwa kiasi kikubwa sana, kiasi kwamba amehisi kwamba huenda kuna lolote laweza kuja kutokea, kwa sababu huyu mtoto pia ameonekana kwamba ana mitego fulani hivi ambayo anaweza kuisogeza kwa Diamond Platnumz. Kumbuka kwamba kwake anaona kuwepo kwa Diamond Platnumz ni opportunity kubwa sana, especially anaweza akapata fame ambayo ni kubwa sana ikamsogeza mbele, lakini anaweza akapata collab labda kwenye kangoma na mwisho wa siku akafika mbali zaidi katika engo ya music. Lakini nje ya hapo pia anaweza akafanywa kuwa mpenzi wake, mwisho wa siku akajikuta kwamba naye maisha yake yanakuwa ni smooth kweli kweli kama ambayo yuko nayo Zuchu na vitu kama hizo. So haya ni maswali mengi ambayo yamekuwa akijia sana kichwani mwake Zuchu na kuweza kuhisi kwamba kuna lolote linaweza likatokea kwenye mahusiano kati ya Diamond Platnumz na Abigail Chams, ambayo haya bwana yameonekana anaanza kuja kwa kasi kweli kweli. So hichi kitu bwana kimekuwa kikizua doubts kweli kweli katika mitandao ya kijamii na kuweza kumfanya pia hata Zuchu bwana kuweza kufika katika level ya hali ya juu, kuweza kujiuliza vitu vingi sana kuhusiana na hao watu wawili ambao of course wanazidi kuonekana kwamba mambo yao bwana yanazidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana sana sana, japokuwa Abigail Chams ndiye ambaye anaonekana anajisogeza sana kwa Diamond Platnumz, na hii ni kutokana na mafanikio makubwa ambayo Diamond Platnumz yuko nayo obvious, so anakuwa anampendezesha na kumvutia, naweza nikasema Abigail Chams kutaka kuingia kwenye ukaribu mzito sana na Diamond Platnumz, ambao at the end of the day unaweza kumfanya pia ajikute yuko kwenye mtego mzito kwa namna moja nyingine. So japo zito ambalo limekuja kuhappen bwana ni hichi kitu ambacho amekifanya Zuchu katika mtandao wake wa Snapchat, ambako huku bwana amekuwa akishare maisha yake kwa asilimia kubwa sana na kuweka wazi vitu vingi sana ambavyo anakuwa anavifanya kwa siku husika, na at the end of the day bwana watu wanakuwa wanajua kwamba kuna maisha ya celebrity, lakini kuna maisha ambayo anakuwa anaishi ya kila siku ambayo haya bwana hata binadamu mwingine pia anakuwa anayapitia kwa namna moja.
Nyingine. Kinachotofautiana ni ratiba tu, kwamba labda yakiamka anafanya mazoezi, ataenda gym, ataenda wapi, ataenda studio na vitu kama hizo, wakati wewe unaamka unafanya mazoezi, unaenda katika kazi zako za kawaida na vitu kama hizo. So hapo ndipo ambapo tofauti unatokea. So Zuchu bwana ameweza kushare moja kati ya kitu kikubwa ambacho hichi ndicho ambacho kimezua gumzo kwelikweli na kwenda viral kwa asilimia kubwa sana sana sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuweza kupata attention ambayo ni ya hali ya juu, na idadi kubwa watu pia wameweza kujiuliza vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinaendelea kwenye hii issue ambayo of course inaonekana automatically kwamba inaenda kuconfuse idadi kubwa ya watu, kwa sababu Zuchu bwana ameamua kuweka wazi moja kati ya picha ya Abigail Chams ambayo inaonyesha sura halisi sasa ya Abigail Chams, kwa sababu tumekuwa tukizoea tukimuona akiwa yupo kwenye muonekano wa kuwekwa makeup na vitu kama hivyo, lakini kuna ile sura yake halisi ambayo watu wengi walikuwa na wish kutaka kuja kuiona. Zuchu ameweza kuipublish kama hapo unavyoona, na hii ni kutokana kwamba ameweza kukwazwa na ukaribu wa Abigail Chams kwa Diamond Platnumz ambao umeweza kupitiliza viwango, kwa sababu yeye anaamini kwamba ameweza kupitiliza vile viwango, kwamba kuna boundaries fulani ambazo mtu inabidi uwe nazo, mipaka fulani, kwamba huyu bwana mpaka wangu uko pale, lakini pia huyu pia mpaka wangu uko pale, basi kuna vitu fulani siwezi nikauliza, kuna vitu fulani naweza nikauliza, vitu kama hizo. So at the end of the day kwamba akiona unavuka katika ile mipaka, ndipo ambapo changamoto kama hizi zinakuwa zinatokea. Na Zuchu kumbuka ni mkubwa zaidi kumzidi Abigail Chams, iwe katika kifedha, iwe kimuziki na vitu kama hizo. So ugomvi wao pia unazidi kucapture attention kubwa sana, na wengi wakiona kama labda ni kiki ambayo inatengenezwa kutokana kwamba right now Zuchu alidai kwamba kuna album yake ambayo anataka kuachia, so huenda anatengeneza attention imradi watu wakitaka aki drop out album iweze kupata attention kubwa na kuweza kupokelewa katika level ya hali ya juu sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.